Mwaka 2023 tunazindua rasmi siku ya usalama barabarani kwa mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo kila mmoja mwenye chombo cha usafiri, chombo cha moto, anahakikisha kwamba chombo chake sasa anakileta kwa wakaguzi wa magari wa jeshi la polisi, wanakikagua. Baada ya kukagua wanakiwekea stika. Hiyo stika itaonyesha ni kwamba kweli umekwisha kaguliwa. Bei yake ni ndogo sana, shilingi 5,000. Kuna senta ambazo tumeziweka kwa wale madereva ambao wanataka kujifunza. Kuna zoezi ambalo tunaliendesha sasa hivi. Wengi wana leseni lakini hawajapita kwenye vyuo vya mafunzo haya ya udereva. Ni kweli ni mahiri katika kuendesha gari barabarani, lakini kama hujapita kwenye mafunzo inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo sasa jeshi la polisi Tanzania chini ya uongozi wa Afande Inspekta Jenerali wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura ameelekeza kwamba madereva wote ambao wana leseni lakini hawajapita kwenye vyombo na kwenye vyuo, basi wafike kwenye vyuo vyetu ambavyo ni VETA pamoja na shule zile za madereva tunazo hapa katika jiji letu la Mbeya. Kuanzia leo kwa muda wa wiki moja, mafunzo yale yanatolewa kwa shilingi 20,000. Baada ya hapo mafunzo yatapata ule utaratibu uliowekwa na vyuo hivyo pamoja na VETA. Utalipa kulingana na jinsi ambavyo wameelekeza, lakini kwa sasa hivi ni shilingi 20,000 mafunzo, alafu baadaye unaelekezwa namna ya kupata hiyo leseni. Kwa hiyo leseni ulionayo ikiisha, ukitaka kuirenew, yaani kuiuisha iwe mpya, ukienda kwenye mfumo utakukataa kama huna cheti, lazima uonyeshe cheti. Kwa hiyo hii ni fursa sasa kwa wanambeya. Tumetoa nafasi hii ya muda wa wiki moja tutoe elimu, na elimu hizi zitatolewa kila sehemu ambako tumechagua. Kwa hiyo elimu inakupata huko uliko kukuwezesha kwamba uendeshe chombo cha moto ukiwa na weledi, na naamini baada ya mafunzo haya ajali zitapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa majina naitwa Rajabu Mbuiku, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa huu wa Mbeya, na leo tuko hapa katika viwanja vya Kabwe. Lengo kubwa ni kuzindua wiki ya nenda kwa usalama barabarani ya mkoa huu, na kama mlivyoona afande kamanda ameshafanya uzinduzi. Hivi ni viashiria kwamba zoezi hili ni endelevu na litafanyika ndani ya wiki moja kuanzia tarehe hii ya leo mpaka tarehe 20. Itakuwa ni hitimisho. Siku hiyo ya hitimisho tunatarajia kuona idadi kubwa ya vyombo vya moto vikiwa vimekaguliwa, lakini itaendana sambamba na utoaji elimu. Sasa hivi tunaenda kuwa na zoezi la kuhakiki leseni, watu wamezipata kwa njia gani, ya kuingia darasani au labda ya kununua. Sasa kwa wale wenye leseni lazima waweze kuingia darasani wapate vyeti. Mfumo sasa hivi umeenda kisasa zaidi. Hauwezi uka renew leseni bila kuingiza namba ya cheti na kujithibitishia kwamba kweli umesoma katika vyuo vya udereva ambavyo vinatambuliwa.
Nafikiri baada ya kipindi cha hiari kitakapopita, tutaanza operation barabarani. Tutakagua kila gari nyumba kwa nyumba, hasa haya magari ya abiria ambaye yana driving license C curve, C1, C2 na C3 pamoja na driving license class E ya maroli. Tutakagua nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo wito wangu katika mkoa wa Mbeya, hii ni nafasi, watu wasipoteze nafasi.